Yeah, ni masaa machache tu mara baada ya ALIKIBA kupublish wimbo wake ambao unatambulikana kwa jina la Ela. Sasa ameshaudelete wimbo wake na kitendo hicho kimewakasirisha sana sana mafansi wake. Ni baada tu ya kudelete ule wimbo na wamechukulia kama ni kitendo ambacho cha kuto kujiamini, na sio kujiamini tu, ni kwamba hana msimamo. Watu hawajapendezewa sana na kudelete huo wimbo, licha ya kuto kupendezewa pia na wimbo huo kutolewa, wakidai kwamba wimbo ulikuwa ni wa zamani sana, audio ilishatolewa muda sana na pia haikupendwa. So mafansi wa ALIKIBA hawajapenda kitendo hicho na hawakuupenda huo wimbo. Na mimi nachokuomba tu udondoshe komenti zako, wewe unafikiria nini kuhusu hicho kitendo alichokifanya ALIKIBA, kitendo cha ku delete wimbo wake aliyoweka YouTube. Mbona unadhani kuna tatizo gani? Tatizo ni nini? Na wengine wamejaribu kumwambia kwamba aendelee tu na mpira, hiyo ni kwa sababu ameonekana mziki hauwezi. Wewe pia unaweza kadondosha komenti zako, maneno ya kumshauri ALIKIBA afanyeje, afanye nini ili kuendeleza karia yake. So hii ni Jodas Entertainment. Mimi nachokuomba ubaki hapa hapa tu kwa exclusive, lakini pia info za kijanja zaidi na burudani. Chao chao.